Sifuri sifuri, sare tasa dhidi ya TP Mazembe.
Kwa sifuri.
Simba wameendelea kushindwa kuwafunga Mazembe Dar es Salaam.
Yes, na kumbukumbu inarejesha kipigo cha goli 3-2 nafikiri, ambacho wakati ule ndo mechi ambayo ilimtoa Mbwana Ali Samatta, ingawa ilikuwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio, ndio, hiyo ni mechi ndio ambayo nani alishinda?
Walishinda TP Mazembe.
Ndio nukta hiyo maneno bado kwa funga TP Mazembe.
Nimekuja kwenye nukta hii kuunga mkono maneno yako kwamba Simba wameshindwa kuendelea kuifunga TP Mazembe.
Simba kwa Mazembe inaonekana mtihani mzito.
Ingawa jana Simba walicheza vizuri na TP Mazembe walicheza vizuri na Simba walijaribu kufurahia mchezo wao.
Wacheza vizuri sana.
Unajua Simba kitu kizuri kutoka kwao ni mwendelezo wa falsafa yao. Miaka mingi sana nimeiona Simba wakicheza soka la kufurahisha, wanamiliki mpira vizuri pia yes.
Na ndio football. Football inataka football ni burudani, ni entertainment ile.
Na ni burudani, na kitu kizuri kile ambacho kinafanyika uwanjani kimehamia hadi kwenye majukwaa, kwa sababu hata mashabiki wa Simba wanafurahia kile ambacho wanachokiona. Ukitizama mtu kama Chama namna ambavyo anavyocheza, anamiliki mpira vizuri, na ukiangalia Bwalya jinsi anavyocheza, Luis Miquissone jinsi ambavyo anavyocheza, wanamiliki mpira. Ingawa kuna kitu kimoja ambacho nakiona kwamba Simba ni lazima pia waweze kuboresha, ni kutokuwa taratibu sana pale ambapo wanapokuwa wanatengeneza mashambulizi. Inabidi sasa waweze kuongeza kasi katika aina yao ya uchezaji ili wawe bora zaidi na kupata ushindani bora zaidi, kwa sababu kama watakuwa wanacheza taratibu na wanaelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, inaweza wakati mwingine ikawapa mtihani, kwa sababu hata jana kuna muda unaweza kuona TP Mazembe walikuwa wakiwaingia sana Simba katika aina yao wanapokuwa wanajaribu kutengeneza mashambulizi, kwa sababu TP wana wachezaji ambao wana nguvu, wana uwezo pia wa kumiliki mpira na wana uwezo wa kupambana vya kutosha. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa naona kama vile TP Mazembe wanajaribu kuwasukuma sana Simba pale ambapo wanapokuwa na mpira, kwa sababu tayari walikuwa wanawajua kwamba wanapenda kumiliki mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani ambayo ilitupa test ya kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na hizi ndio mechi ambazo zinahitajika katika majaribio, na naamini kabisa ni michuano ambayo imewapa kitu Simba. Walivyocheza na Al Hilal, kuna aina fulani ya mpira waliweza kuupata, kwa sababu ni watu ambao wanacheza pia mchezo fulani ambao ni mwepesi, hawana nguvu sana, ingawa pia nguvu wanazo, lakini unaweza kupata testi ambayo inahitajika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na lakini pia kuna kitu kimoja nilikiona kwa Bernard Morrison, ningependa kuzungumza kwamba anaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kule kuna kugongana sana, kwa hiyo asiwe mlalamishi sana, lakini pia anatakiwa afahamu majukumu yake. Michezo ya mtoano inahusisha pia na ukabaji, si pale tu unapopata mpira uweze kufurahisha watu, lakini pia kuna majukumu ya kukaba. Kuna sehemu moja niliona alishindwa kwenda kukaba vizuri na kupelekea kama mgongano baina yake na Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ilikuwa ni nafasi yake ya kwenda kumkaba mtu. Na ndio maana unaweza kuona TP Mazembe jinsi ambavyo wanavyocheza, wanashambulia kwa pamoja na wanazuia kwa pamoja, hawaachii space kwa timu pinzani, ingawa kuna nafasi pia walikuwa wakiachia. Kwa hiyo hii ni michuano ambayo naiona ina faida kubwa sana kwa Simba, na kwa upande wangu imewajenga.
Kwa hiyo itakuwa imewajenga vizuri kuelekea
Ni mechi yangu ya mwanzo kwenda uwanja wa Taifa ilikuwa ni TP Mazembe na Al Hilal, na jinsi ambavyo nilivyoiona kiukweli kabisa ni michuano ambayo baadaye inaweza ikawa bora zaidi, lakini kwa wakati huu ilikuwa ni michuano mizuri sana kwa Simba.
Ndio. Unaona?
Yeah.
Ukubali?
Mimi nimewaangalia Simba kwa mechi zote mbili walizocheza, Al Hilal na TP Mazembe. Ni vitu viwili tu ambavyo nimevipiki kutoka kwa Simba. Yes, moja kwanza wachezaji wana enjoy kucheza pale Benjamin Mkapa, inaonekana wanacheza na confidence kubwa sana. Wana relax jinsi wanavyocheza. Lakini kitu kimoja aliki-highlight hata kocha mwenyewe Didi. Alisema kuna muda wachezaji wanacheza sana show game, kitu ambacho sio necessary, yani sio cha ulazima sana. Muda mwingine kwenye football tunajua mnapiga pasi nyingi sana, lakini muda mwingine kwenye football zinahitajika tu maximum pasi 4-5, tayari mpira umefika golini na mnaweza mkatengeneza nafasi na kufunga, kuliko kupiga short passes nyingi sana ambazo muda mwingine timu haimove kwenda mbele, iko pale pale, mnaruhusu wapinzani wana organize tena, na wakati walivyo turn over mpira, turnover inamaanisha kwamba kama TP wana mpira wakiupoteza, ile ndio turnover, maana yake nyinyi mnaenda kuwashambulia. Kwa Mara nyingi timu ambayo ikiwa na mpira shape yake ya ulinzi inaharibika. Huwezi kuwa na mpira shape ya ulinzi iko stable vile vile. Ni ngumu kwa sababu ma fullback wanahama, viungo washambuliaji wanasogea forward.
Ndio.
Nyuma mnaweza ukabaki labda tu na watu watatu, ma center back wawili na holding midfielder. Pia hata holding pia anaweza pia akawa anasogea. Kwa hiyo mshangaa mnaweza mkabaki na watu wawili. Kwa hiyo obvious maana yake shape ya uzuiaji inakuwa kiasi fulani imepungua. Pale ndo muda mtu ambaye unaweza ukampunish vizuri kama mtapiga tu pasi 2 3 4 imefika golini. Lakini Simba wanaweza wakaupata ule mpira then zikapigwa short passes nyingi sana wakiwa kwao. Unaruhusu timu pinzani anarudi nyuma. Ambao nimenotice la kwanza ni kwamba Simba hakuna runners, yani wale ambao wanakimbia wakiwa hawana mpira. Tunasema running ahead of the ball, kimbia mbele zaidi ya mpira. Unaweza ukakuta kwa mfano Lwanga ana mpira mguuni.
Ndio.
Lwanga akiwa na mpira mguuni, Chama anautaka mguuni, Miquissone anautaka mguuni,
Bwalya.
Bwalya anautaka mguuni, Miraji anautaka mguuni, Mugalu goli kalipa mgongo, manake pia naye atautaka mpira mguuni.
No. Ndio.
TP Mazembe walicheza 4-4-2 sawa pia na Simba. Wakati wanazuia TP Mazembe tunasema kuna two banks of four, yani mistari miwili ya watu wanne wanne.
Ndio.
Kama kuna mistari miwili ya watu wanne wanne na hakuna runners ambao wanakimbia kwenye midfield, manake inakuwa ni ngumu sana kuvunja zile line mbili, especially line ya midfield. Kwa mathalan Chama ana mpira, unahitaji Miquissone anafanya movement nyuma ya fullback.
Ndio.
Unahitaji Miraji anafanya movement nyuma ya fullback. Unamhitaji labda Mugalu anakimbia nyuma ya center back wawili, ama yule yule Bwalya anakimbia na anamuonesha kabisa ni eye contact, anamwangalia tu Chama, mimi napita nyuma ya safu yao ya kiungo. Kwa kama unafanya movement nyuma ya safu ya kiungo, ile ni alert, ni kama vile kiashiria kwa TP Mazembe, either center back ama kiungo mmoja hapo atamwambia oya, kuna kiungo huyo anakuja wa Simba, nimchukue mimi au unamchukua wewe? Kwa kile kitendo cha kuulizana, maana yake attention yao imeondoka kwa Chama, wanamwangalia yule mtu anayefanya off the ball movement. Kwa tayari ile line moja ya katikati obviously itaharibika, kwa sababu haiwezekani Bwalya afanye movement kwenda mbele alafu viungo wawili labda Kisangala pamoja na Kwame wote tu wamesimama. Inawezekana Kwame atamfuata yule, kwa akimfuata yule pale katikati ule mstari umeshaharibika.
Ndio.
Kama center back itabidi a step up kumfuata, maanake center back mmoja kaondoka, Mugalu anabaki 1v1. Kwa unahitaji runners. Simba wana quality nzuri sana wakiwa na mpira mguuni, wachezaji wana dance na ule mpira, technically wako vizuri. Ukimwangalia Bwalya ule mguu wake wa kushoto ni maridhawa kweli kweli, lakini unahitaji more, unahitaji energy. Ukikutana na watu wanaopaki basi kama huna runners ni ngumu sana kuwa break down. Kuna mara chache niliona Simba walifanya intricate passing, zile passings mpaka wamefika kwenye penalty box. Ni finishing tu iliwaangusha. Kwa mfano Chama kwangu mimi jana nimeona Miquissone kapewa man of the match. Kwangu mimi ningeweza kumchagua Chama. Alifanya kila kitu, ilikosekana goli tu, goli tu ndio ilikosekana. Alitengeza nafasi, jinsi alivyokuwa na drop, kwa sababu alicheza kama second striker yeye na Mugalu, lakini ni withdrawn tunasema, alikuwa anadondoka kidogo kwenye midfield. Nilipenda position aliyokuwa anaichukua Chama ambayo sijaiona muda mrefu, nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani. Ni muhimu sana kwa mtu anayecheza nyuma striker kupokea mipira nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani, kwa sababu mimi kama mimi ni Kwame ama Kisangala, kama Chama yuko nyuma yangu, sito enjoy kila wakati naangalia kwenye bega, nataka nimuone mbele yangu, ndio inakuwa rahisi kumgonga na kuchukua mpira. Lakini akiwa nyuma yangu sina macho kukisogoni, yuko wapi? Kila wakati unageuka hivi, kwa anakupa tabu. Na alikuwa anapokea mipira sehemu nyingi, mara nyingi sana sehemu kama ile, na kuweza kupiga pasi ambazo zilikuwa ni nzuri sana. Then unahitaji more. Kwa kama Chama anapokea mpira pale, unahitaji run, run, Miquissone kimbia, Miraji kimbia, Mugalu kimbia, kwa sababu kama na nyinyi mtakuwa mmesimama, yani mimi kama ni Chongo, si mmesimama mbele yetu, no sweat, tucheze siku mbili mfululizo huko mbele yangu, ukipewa mpira na kugonga bang, mpira unauchukua. Lakini unahitaji run. Wakiimprove hapo Simba, nafikiri wana wachezaji wazuri wa kupiga pasi. Kwa wakipata wale runners ambao wanakimbia zaidi wakiwa wana mpira, mimi kama fullback sitaki nimuone mtu anakimbia nyuma yangu, sababu ndio kwa kila wakati nageuka, nataka nimuone mbele hapa, nikimuona mbele namgonga mpira nachukua.
Ndio. Ndio. Basi ndio.
Na hapo ambapo George anazungumzia, Simba wanaweza kuchukua kitu kimoja, goli ambalo walifungwa na Al Hilal lile.
Jinsi ambavyo walivyofunga, walitumia dakika chache sana kufunga lile goli. Kwa kuna kitu wanaweza kukipata kupitia lile goli ambao waliconcede siku ile dhidi ya Al Hilal, kwa maana ilichukua muda mfupi mno lile goli kupatikana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu wanaweza kuchukua. Of course ndio hiyo ndio shida yao tu ya kujaribu kukaa tu na mpira kwa muda mrefu, lakini moja kati ya timu bora kabisa katika nchi yetu Simba kwa sasa. Kiukweli una enjoy kuitizama.
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza Musa Kawambo kuhusiana na mfumo ambao mwalimu ameutumia.
Ndio.
Imekuwa ni mapema sana, amefika, ni mgeni, lakini kuna kitu ambacho unaona kabisa kwamba timu haijabadilika sana, lakini kuna mwelekeo fulani ambao unaenda, inaweza ikafikishwa mbali zaidi kunako michuano ya ligi ya mabingwa. Kawambo, unaweza kukubaliana na mimi labda kwa mtazamo wangu, kwa jinsi ambavyo nimeona kwa ufupi tu?
Simba wana quality of course, kama ulivyosema Mwanaidi. Mwalimu hakuna kitu ambacho labda kikubwa amebadilisha. Kufika mbali itategemea na performance ambayo atakayoicheza, kwa sababu hawa ambao wamekutana nao, mfano TP Mazembe, ni hawa ambao wapo ndani ya ligi ya mabingwa, Al Hilal hawapo kwenye kundi moja, lakini unategemea ili wafike mbali Simba waingie kwenye hatua robo finali, wafike kwenye nusu finali ambao ni target yao, inabidi pia wajue kucheza mechi mbili, kwa sababu unajua mechi za makundi ni tofauti na mechi za home and away.
Ndio.
Utacheza vizuri Dar es Salaam, lakini bado natamani sana nione Simba ikiwa inashinda away au inapata matokeo mazuri away. Unaangalia wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Taifa Stars ambao wanarejea na hao ambao wamecheza kwenye Super Cup, wakija wakigel together hivi, naamini kabisa Simba watakuwa na quality kubwa sana msimu huu.
Sawa.